Inaruhusiwa kutoa mimba iliyopatikana kinyume cha sheria, mfano aliyebakwa au kuhofia afya ya mama, basi akaona bora mimba itolewe. Je, hili likoje? Inaruhusiwa katika sheria za dini?
Kwa ujumla kutoa mimba ambayo ishadungwa, unaona, haifai kwa sheria ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanachukulia mfano haya mambo aliyoeleza Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio kiegezo. Mwenyezi Mungu anasema wala taktulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzukukum wa iyyahum, msiwaue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Kuua mtoto ima ishazaliwa kama mkubwa au mtoto ndo kwanza yuko tumboni. Ile kutoa ile mimba maana yake kumtoa, kumuua, unaona?
Kabisa.
Na mara nyingine Mtume anasema ni alwa'du alkhafi, ni mauaji ya kisirisiri. Unaona, kwenda kuitoa mimba. Ila kazungumza nukta moja hapa, kama kuna sababu za kiafya ni katika hiyo milango iliyofunguliwa na wanachuoni kuruhusu kutoa mimba.
Ndio.
Kwamba pengine madaktari wameona kwamba huyu mtoto ataweza kudhurika yeye wakati akitoka salama, ataendelea kuwa na matatizo, au pengine inaweza ikapelekea huyu mama mwenyewe pia kuondoka duniani, kufa.
Ndio.
Kwa hali kama hiyo, anasema wanachuoni, akipatikana daktari Muislamu mwadilifu akatoa idhini ya kuwa huyu anaweza akamtoa, akaitoa hii mimba, basi imeruhusiwa. Lakini kutoa mimba kwa sababu ya kubakwa, kwani yeye alitaka?
Hajataka.
Utaona aibu kwa kitu ambacho wewe sio ulichokifanya, umefanyiwa. Unaona, umebakwa. Hata watu wakijua watakuonea huruma na kuombea Mola, hujataka. Sasa ya nini huyu mtoto aliyepatikana kwa njia kama hiyo muue yeye sasa? Mwenyezi Mungu anasema la taziru waziratan wizra ukhra, asibebe mtu madhambi ya mtu mwenziwe. Mwache akuwe, Mwenyezi Mungu atampa riziki kama watu wengine. Hata ukiulizwa huyu nani jamani, huyu babake, unaona, Abdullahi tu basi.
Ndio.
Sema tu mja wa Mola.
Ndio.
Unaona, kama humjui, kama wamjua aliyekubaka, unaona, huwezi pia kwa sheria ya Kiislamu kubaka sio kuoa.
Ndio.
Pia huwezi kumpa jina lake. Unaona, lakini sasa yeye atabeba majukumu haya kufanya kitendo kiovu kama hicho. Kwa ufupi ni kwamba kama kuna dharura ya kisheria ya kiafya kama alivyotaja huyu ndugu yetu, yaweza ikatokea hiyo hali ya kuruhusu kutoa mimba.
Ndio.